Mgonjwa wenu ni Mwasi Martin, eh? Nataka niwaambie kwamba muwe na amani, inabidi msiwe na hofu kabisa, sawa eh? Mgonjwa wenu yuko sehemu sahihi, sehemu salama. Sisi madaktari pamoja na manesi na wafanyikazi wengine tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, sawa eh? Kuweni na amani, mtakaa pale sehemu ya mapumziko, kitakachokuwa kinahitajika tutawaambia, sawa eh?
Hivi hapa sasa hivi ana siku ya 5 sijamuona nyumbani. Yaani sasa namalizika ni wiki. Yaani simuoni, yaani sijui kama mzima, sijui labda kama kapata tatizo kwenye simu yake dadangu hapatikani, na hilo kawaida yake anakaga hadi mu kwa hata sielewi.
Yaani mdogo wangu wewe umepoa, damu yako imelala, yaani pozi pozi pozi. Mbona si uko wetu uko hivyo au baba yetu alisingiziwa? Maana inawezekana mama kuna kitu kidogo alifanya. Maana ukiangalia uko wetu wote tuko lele lele. Wote tumetiwa vindimu nakwambia tumechachuka chachuka. Uona shida gani? Yaani mwanaume mwenyewe doso. Bado mshukuru Mungu kakushushia mizigo nakwambia utakako kunawili ukajinenepea. Huo sio mwili wako wewe, sisi uko wetu mwenyewe unajua. Ni ngita ngita. Ila angalia unavyojikondea kwa ajili ya huyo doso. Achana naye shoga yako. Rudi hapa nyumbani. Kigenge ndio hicho. Tuuze uze vinyanya, vijitunguu, jioni kapita mtu tena katuona tena, katoa 5,000 hicho, tumenunua mboga. Haya, kuna shida gani hapa nyumbani kwenu? Unajizeesha wewe.
Lakini dada, ile ndoa na ndio maana mimi nakuwa mjini. Pia ukija kuangalia mimi niko dosi ndo ninaonekana mwenyewe.
Wewe nawe ndoa amekaa mababu na mabibi wameshindwa. Mie mwenyewe nilikuwa kwenye ndoa. Kwanza shughuli yangu si unakumbuka siku ninayoolewa mambo yalivyokuwa. Lakini nimeachika. Mwenyewe nimejichomokia. Sasa tunaga unyonge huo kwenye familia yetu, unyonge namna hiyo sisi hatuna. Wewe damu hiyo umeitoa wapi wewe? Hebu beba mizigo yako. Kwa mwanaume gani doso? Ana wanaume gani? Hebu beba mizigo, unaweza kukuta nyota yako bado inang'aa. Labda huko kakuacha ndo kuna litajiri baba linakuja tena pale, gari linakuja linapaa. Wewe kujibania riski wewe. Hebu rudi nyumbani bwana. Ah. Ha?
Lakini dada, majirani wa mtaa huu wa Mbeya.
Sasa ukweli ndio huo shoga yangu. Halo, rudi nyumbani shoga yangu. Sijali majirani wala chageni. Hapa jirani atakayetia mdomo. Asi unanijua. Mtaa mzima utaufunga. Ya jirani atie mdomo kisa umerudi. Yaani wewe kama unaona tabu kuja kubeba mizigo, niite. Shoga hata na Kigoma nakuja. Yaani mizigo hapa nyumbani mizigo inafika na hakuna jirani yote anainyanyua mdomo.
Lakini nakujua dadangu.
Mimi naambia ukweli. Tena muwe makini sana. Kama ikatokea kuna mtu yote akaja kuniulizia hapa nyumbani, msimwambie mimi nipo wapi. Maana mpaka sasa hivi hapa nilipo natafutwa. Na sielewi hata wakinikamata watachukua hatua gani juu yangu.
Hivi Lisa, unajua kaka yako kashaanza kuchanganyikiwa sasa huyu. Hivi wewe kukutafuta mzidole. Kwa kipi labda hizo rasta au?
Ui, ndo nimecheka hadi tumbo linaniuma. Sasa mkutafuta kwa sababu gani kamzidole? Au anajua una hela au kanyumba kaulisi haka? Haya bwana. Mwingine ameanza godoro, wewe na hizi saizi mageti, mtataka mje mkongoani hapa.
Wewe naye samahani. Haya hapa godoro limeingiaje sasa?
Unachukua ni uongo shoga yako.
Nishaambia ndio hii. Kwa hiyo kama nyinyi mnachukulia bado ni masiara tu au kwa kila kitu ambacho naambia nyinyi mnachukulia ni utani, sawa. Fresh.
Endeleaje kipenzi? Unaendelea vizuri? Haya, usijali utakuwa sawa. Hapa naona maendeleo yako yako vizuri. Kwa hiyo unajiandaa kuruhusiwa, sawa eh? Ugua pole kipenzi.
Kiukweli sijaridhishwa na hii hali mama. Sijapenda. Kwa sababu kwa mazingira tu moja kwa moja na jinsi ambavyo ninakuona umpendi mtoto wa watu, pengine wewe ndio umefanya hili swala. Na ndio iko hivyo kwa mazingira yanavyoonekana.
Martin, Martin mwanangu, yaani kweli umeamua kunituhumu mimi kwa swala hilo eh? Kwanza ni kuja yangu tu hapa unaniambia, "Oh, mama, mbona umenifanyia surprise?" Ina maana hukutaka mimi nije hapa, na leo ili kunifukuza unanitafutia mzigo mzito ili mradi nishinde kubeba. Ama kweli akufukuzaye hakuambii.
Mama, mimi hapa sijakufukuza wewe. Sijakufukuza, isipokuwa hapa tunazungumza swala la huyu binti wa watu. Mimi nimekufukuza au tunazungumzia swala la huyu binti wa watu? Mama, hebu jaribu kuvuta picha kwamba huyo msichana aliyeko hapa na mwanao ni mtoto wako. Yaani hii picha ndio ungejaribu kuivuta. Alafu sikiliza nikwambie mama, huyu hakupenda kuwa hivi. Hayupo mtu aliyedhamiria huyu awe hivi. Ni ulimwengu, ni dunia. Mama, unaanza kusema vitu vingine ambavyo havina maana wala havina mashiko. Sikiliza mama, nikwambie. Ulikuwa hutaki kuishi na Mwasi hapa. Ungeniambia tu. Yaani ungeniambia tu kwamba bwana, huyu mtoto ni moja, kwani si nimeona matendo hapa? Nimeyaona. Sasa cha kuficha nini hapa?
Martin, unanikosea. Hivi ungejua mimi ninavyompenda Mwasi. Ninampenda sana. Leo mpaka nifikie hatua ya kumpa dawa ili niue kiumbe chake. Hivi mtoto aliyekuwa tumboni mimi si mjukuu wangu? Eh? Si mwanao wewe yule? Kwa nini mimi nifanye jambo kama hilo kwa mikono hii nikaue kiumbe chako?
Naomba unisamehe. Ila omba Mungu mtoto wa watu awe sawa.
Nisikilize ndugu yangu Dula. Sio unanielewa vizuri tena, naomba unisikilize kwa makini kwa sababu sina msaada wote wa mwisho ambao mtu anaweza kanisaidia yoyote ule zaidi yako ndugu yangu.
Mzitole, Mzitole, Mzitole. Ushaanza tena mambo ya misaada. Mbona una hema hivyo?
Kwa hema hiyo ni hali ya kawaida kutokana na mazingira aliyokuwepo nayo. Ila kwa sasa hivi ndugu yangu mimi hapa nilipo ni wanted. Natafutwa, tena natafutwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba tu ndugu yangu msaada wako tu leo au kwa siku hizi hapa niweze kustay pale nyumbani kwako ili niweze kuwa salama ndugu yangu, hebu nifanyie msaada huo tu Dula.
Kwa Mzitole usiniambie wewe tayari ni wanted sasa hivi. Eh bana Mzitole unakuja kuniuzia kesi Mzitole. Usiniambie wewe ni wanted.
Yaani hapo utataka kuleta mlolongo mrefu, lakini wewe mimi ninachotaka wewe ndugu yangu, hebu nisaidie ndugu yangu Dula. Ukisema uanze kuelezea matatizo itakuwa ni mada ndefu kaka. Lakini hebu nipe msaada, umeona, nipate hifadhi kwako. Umeelewa ndugu yangu Dula, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa umuhimu yoyote mwenye mageto, mwenye kila kitu, kijana mdogo ambaye amebarikiwa vitu vingi Dula. Hebu nifanyie hivyo ndugu yangu, usinifanyie hivyo.
Wewe umefanya nini kwanza? Niambie kwanza ili nijue. Eh bana kuna mapolisi ndugu yangu. Na mimi sina hata hela. Genge langu haliwezi hata kuingiza hata laki. Sawa? 200, 500, 2000. Hizo ndo hela zangu. Kwa kama ni mambo ya malaki Mzitole, uende ukatafute sehemu nyingine. Wewe niambie shida ni nini mpaka wakutafute.
Sasa nikisema nianze kukuelezea shida hapa ni kipengele kirefu Dula. Wewe mnaomba nipe tu kwanza hifadhi alafu tutajua nini cha kufanya.
Yaani Mzitole wewe.
Nisaidie ndugu yangu. Wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea mpaka sasa hivi.
Ushalipenda geto langu.
Sasa hayo manyanyaso sasa Dula, wewe kama unanisaidia nisaidie ndugu yangu.
Sawa. Sawa. Tutaenda mtaani. Ila kuna ilani zake. Sawa?
Sasa Dula, ilani gani tena? Mimi ndugu yako tu unaanza kunisaidia tena kwa masharti kaa chumba cha mganga kweli?
Si kwangu. Sasa vizuri unanipangia kwangu.
Basi baba yaishe, kwa sheria fresh haina noma.
Kwangu. Sawa.
Ila mimi twende bana.
Kitii sheria utaishi.
Sawa Dula, hamna shida.
Hapo si
Hamna kutegemea mimi ndo maana nikasema nakwambia ni si faida.
Sifie Mzidole, ukinisifia nitaacha. Maana leo ushanikurupusha.
Dula wa mageto.
Mimi kama ningekuwa ni dem ningekuwa.
Una baya. Dula.
Tachodai. Hebu nataka uniambie. Ilikuwaje Mwasi mpaka akawa?
Bosi, sina majibu katika hilo. Ila nahisi mama.
Ah, okay, sasa we tengeneza hiyo chakula vizuri. Sawa ba. Ukishaitengeneza vizuri nitamwambia dereva atakuja kuchukua.
Basi haina shida bosi. Ai.
Alikuwa anakuongelesha nini?
Amna mama, alikuwa tu ananielekeza jinsi ya kupika chakula cha Mwasi.
Alafu wewe nitakurudisha huko Bwinde huko uimisi mikate na blubendi hapa. Maana unakula unanenepa nenepa tu hapa, unaanza kuniletea nani tonto tonto, umesikia? Sasa mimi sio kuletewa hizo. Alafu kumbuke mimi ndo nimekuleta hapa, mimi ndo nimekuleta, uniheshimu mimi. Mimi ndo bosi wako wewe, au kwa vile mikate. Pumbavu mmoja.
Mama, naomba unisamehe, nimekosa. Lakini hakuna chochote kibaya ambacho nimezungumza na kaka.
Sawa, hii nimekusamehe, lakini ukirudia tena nitakushenyenta tena kabisa. Mimi sina mchezo bwana.
Za saizi wewe ni mume wa Mwasi Martin. Kwanza kabisa napenda kusema hongera, pia poleni. Kuna baadhi ya matatizo yamejitokeza, ila ni kawaida, sawa eh? So kwanza kabisa mke wangu amejifungua salama na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Sisi madaktari tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, sawa eh? Ila pia kwa bahati mbaya mtoto amefia tumboni, alishafariki kitambo. Mtoto alishafariki kitambo tumboni. Na sababu zilizopelekea mtoto amefia tumboni, cha kwanza kabisa mama alijaribu kutumia dawa za kutoa ujauzito ile ikashindikana. Sababu nyingine ya pili, mama alikuwa hahudhurii clinic. Sawa eh? Kuhudhuria kliniki ni muhimu. Ikitokea labda kuna tatizo lolote, changamoto yoyote kipindi cha ujauzito, ilikuwa ni rahisi kuokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, endelea kumfariji, najua wewe ndio mfaraja wake, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo kipindi hichi ni kigumu sana kwake, ila endelea kumfariji, atakaa sawa sawa.
Unajua shida ni kwamba yani huyu alikuwa ndo mtoto wangu, yani ndo kwanza mtoto wangu wa kwanza, ushanielewa? Kwa hiyo sasa mimi nasikia vibaya.
Itakuwa sawa. Kwa kumalizia, mtaenda pale sehemu ya malipo, mtaenda kulipia, mtapewa bili yenu, mtalipia. Mshalipia, mnaweza kuruhusiwa pia kwa ajili ya kwenda nyumbani, sawa. Ila mgonjwa anaendelea vizuri sasa hivi. Kwa hiyo pole sana kaka.
Sawa, anyway, nashukuru sana kwa jitihada zako, lakini sawa.
Fumbo mfumbie mujinga, mi mwerevu utajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua.
Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua, huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua ya familia.